Una nini mkononi? Kumbuka mkono mtupu haulambwi. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Binadamu kiasili hajawahi kumheshimu mtu bila ya sababu. Watakuheshimu kwa pesa zako, mali zako, elimu yako, cheo chako. Huna kitu watakwambia kafie mbele. Huna kitu mpenzi wako atakwambia usimchoshe na ndugu zako watakuita mzigo. Punda aliyembeba Bwana Yesu wakati anaingia Yerusalemu, alishangazwa na mapokezi aliyoyapata. Watu walijitokeza kumlaki, walimwimbia kila nyimbo, wakamwagia kila sifa huku punda akipita kwenye nguo alizomtandikia chini. Kwa kweli punda alivimba kichwa, alitembea kwa mbwembwe na mikogo. Siku aliyoamua kutembea peke yake bila Yesu na kurudi mji ule tena kwa kupitia njia ile ile. Alistaajabu kuona watu wanampita kama hawamuoni. Alipoona washtuki, alijaribu kuingia hadi hekaluni alikoingia wakati amembeba Yesu, akaishia kufukuzwa kwa viboko. Punda alikimbia huku akijiuliza tatizo nini? Tatizo ni kwamba punda alishusha thamani yake, watu wakamshusha. Unataka watu wakuheshimu, pandisha thamani yako. Usilalamike kwamba watu hawakuheshimu, badala yake anza kuitafuta sababu ya watu kukuheshimu. Maisha ni nikune nikukune tukunane. Huna kucha utamkuna nani? Mkono mtupu haulambwi. Huna kitu, maisha yako yanakuwa magumu sana. Hata wale wanaosema tuko nyuma yako lazima uhakikishie ulaji. Hakuna ulaji, geuka uone kama utawakuta. Yesu mwenyewe pamoja na miujiza yake kibao, bado wanafunzi wake walimuuliza, unatuachaje? Mwalimu, tutapata nini? Aliuliza Simoni Petro. Sikiliza majibu ya Yesu. Na kila mtu aliacha nyumba au ndugu zake au dada zake au baba au mama au watoto wake au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 zaidi ya hayo na atarithi uzima wa milele. Nipe nikupe, unaacha nyumba moja, unapewa nyumba 100. Unaacha mke moja, unatunukiwa wake 100 dadek. Huyo ndo Yesu mwana wa Daudi. Unaachaje kumheshimu kwa mfano? Unaachaje kumtukuza? Unaachaje kumpenda? Wewe una nini hasa hadi tukupende? Una nini hasa hadi tukuheshimu? Makalio makubwa au kifua kipana? Thubutu, hata nyuki anafuatwa kwa sababu ya asali tu. Na mgeni hupunguza thamani yake anapofika kwa mwenyeji wake mikono mitupu, na huongeza thamani ya kijana jogoo. Waha wanaita umugemu. Kazi kwenu, mnaokwenda kwa ndugu zenu mikono mitupu, wakianza kukushughulikia usiseme wana roho mbaya. Hapana. Wewe ndo una roho mbaya kwa sababu tu umekosa maarifa. Kutaka watu wa kuheshimu na wakati huna kitu. Ni sawa na Harmorapa kumapproach Wema Sepetu kwa kumwambia na kupenda akamwelewa. Maana hilo neno kaishaambiwa mara kibao. Kwa hiyo halitokuwa na mtikisiko katika masikio yake wala mshtuko katika moyo wake. Badala yake ataona unamtia nuksi tu. Thamani, thamani, thamani ndiyo lugha ya maisha. Wazungu wanasema to add value. Hatufaidiki na madini yetu kwa sababu tumeshindwa kuyaongezea thamani. Wakulima wetu wanakufa njaa kwa sababu wameshindwa kuyaongezea mazao yao thamani. Watu wananunua thamani, hawanunui sura. Watu wanaheshimu thamani. Hata mwizi hawezi kuja kuiba kwako kama hauna vitu vya thamani. Ndiyo maana TV yako ya chogo ni miaka sasa haijaibiwa. Wakristo wanamwabudu Yesu kwa sababu wanajua thamani yake. Yeriko Nyerere anaabudu mizimu kwa sababu anajua thamani yake. Aisifia mvua imemnyea. Mkeo anakuheshimu kwa sababu anajua thamani yako. Anakudharau kwa sababu umeshuka thamani, hujiwezi kiuchumi, kimahaba na hata kimapigo. Fanya kuiongeza. Thamani yako ikiwa kubwa hata shetani atakusumbua, shetani hasumbuagi malofa. Una nini mkononi?
Musa kasema nina fimbo. Akafanya miujiza kupitia fimbo, watu wakamwamini Musa, safari ikaendelea. Fimbo ni thamani. Wewe una nini bro? Una pesa? Una elimu au una mali? Tegemea heshima, huna kitu tegemea dharau. Kwa mfano, ukiwa na pesa tegemea haya mambo sita. 1. Ukiwa na pesa watu watakusikiliza hata kama unaongea makande. Haunazo watakuita mropokaji. Utasikia huyu naye anaropoka huyu. Ah, kisa huna pesa. 2. Ukiwa na pesa watakusifu hata kama unawapotosha. Haunazo watakuzushia uchawi wa kuwe ufe. 3. Ukiwa na pesa jamaa zako wa karibu hawatakukosoa. Utakosolewa na maskini maana watakuzushia ufrimason. 4. Ukiwa na pesa ni rahisi kumweka kwenye himaya yako mtu yeyote hata kama hakupendi kutoka moyoni. Haunazo hata mbwa wako wanaweza kukung'ata ufe. 5. Ukiwa na pesa ni ngumu kugundua rafiki wa kweli, lakini filisika uone. Utashangaa hadi uliyemsomesha akikuita huna akili. 6. Ukiwa na pesa, ukiwatania watu watakuita mcheshi. Haunazo ukawatania watu watasema umewatukana. Ndiyo maana Denis Mpagaze anakomaa kujiongezea thamani kwa kuuza vitabu vyake. Sasa vitabu vyote vinapatikana kwa hard copy na soft copy ukiwa popote. Wapigie mawakala wa Denis Mpagaze, Iringa 0755 100 502 au 0753690907. Dodoma 0755 100 503. Tabora 0765 052507. Tanga 0627 186623. Songea 0713 036974. Biharamulo 0753 383461. Mtwara 0786 408811 au 0717 408811. Mbeya 0744241744. Kahama 0767 872191. Tunduma 0769 634248. Katavi 0762 255463. Moshi na Arusha ni 0744 126082. Morogoro ni 0782 144920. Mikoa mingine ni 0753 690907. Kwa wakala piga 0753 690907. Soft copy lipa kwa M-Pesa 0753665484 kwa shilingi buku 5 tu kwa kila kimoja. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.